Oh, posa ino posa na na na.
Sasa bwana shemeji, Nimekucheki kwenye simu kwa ajili ya lile jambo lile ambalo nilikuambia kwamba Eric, yule mwanangu Eric yule.
Niambie bwana.
Nataka tukapose pale kati, unajua kwa mtani wangu pale. Lakini kuna jambo jingine. Shemeji yangu, yani unakaa nyuma nyuma sasa kama mfuko ya suti.
Bwana shemeji. Hayo mambo ni kushirikishana. Kushirikishana.
Ina maana dadako akukwambia kwamba mwanae anaenda kuoa?
Aliniambia ila shemeji.
Ndio.
Yule bwana kijana kama mnamforce. Yaani kwa nini mnamforce yani? Yule moyo wake haupo pale.
Hebu sikiza kwa shemeji. Toka lini wewe umeanza kuzungumzia mambo ya familia yangu mimi? Sababu mimi nimekupa taarifa hiyo kwa ajili ya wewe tu tupate ushirikiano. Sababu wewe mimi ni shemeji yako. Sawa? Kwa hiyo mimi ninapokuwa nazungumzia kuhusu familia yangu, wewe haustahili kuingizia hata neno hata moja, ijapokuwa kwamba ushauri unaweza katoa, lakini sasa kwenye kuoa hii ni jambo kubwa bwana, acha hizo bwana.
Ah, basi ni vizuri shemeji. Ila kumbuka bwana, vijana wa saizi hawa wameimba, kuna wimbo fulani hivi wameutoa. Sijui wenyewe wanakuambia mapenzi hisia.
Ananiambia kuhusu eti wapiga kelele. Mapenzi si.
Sio wapiga kelele.
Sikiliza kwanza, sikiliza kwanza. Mimi ndo kama mimi lile ni familia yangu, sawa? Kama ni familia yangu, kwa hiyo nikisema kitu kimoja wapi? 1 2 3, lazima mwanangu akae kwenye mstari kwa sababu mimi ndo ananifuata, mimi ndo babake.
Ooh, posa ino.
Hawezi kufuata maneno ya mamake wala mjomba wake. Unajua maneno ya mjomba na mama wanaweza kawa wapo sawa, lakini mimi kama baba najua familia yangu inaendeshwa vipi. Na nimtafutie yule mchumba kwa sababu ya nini? Mtani wangu yule yupo vizuri na binti yao anaheshima, katunzwa kwenye mazingira yanayopaswa kufaa kwamba mwanamke aolewe.
Ah, yani unazidi kunifurahisha bwana shemeji, unazidi kunifurahisha kwa kitendo ambacho unakiongelea ya kwamba basi itatupasa tu kijana wetu.
Lazima aoe pale. Pale lazima aoe. So unajua kwamba yule binti katunzwa vizuri. Kwa hiyo mimi mwenyewe nimependa kwamba mtani nikienda hata kumuongezea utani pale, unajua pesa kidogo ni ngumu kidogo.
Bwana shemeji bwana.
Ni ngumu kidogo.
Ah.
Sasa mimi nilitaka niwahi kidogo hapo, lakini kwa kuwa nilikuwa naelekea kijiweni, basi wacha tu basi tuongoza. Wewe uko unaelekea wapi kwanza muda fulani? Ukisema kwamba wewe unataka nije sehemu fulani, wapi uko naenda?
Si tulikubaliana tunakutana kwa mzee pale, kwa mzee Mtitu pale chini kwenye drafti. Sema tumekutana njiani, tumekutana njiani.
Ndio, lakini nilikuwa nilitaka ninyoshe kwenye kahawa kidogo sababu nipate kidogo kitu fulani hivi.
Sio mbaya mwenyewe kwa kuwa tumekutana hapa njiani, na mimi nipite tu hapo mtaani nikiangalia hata cha kukoroga koroga ujioni ya leo, si unajua tena.
Unapenda kula shemeji yangu.
Ah, kula bwana.
Basi hamna neno.
Ah, haina shida bwana shemeji.
Basi Alhamisi sisi tunaenda kutoa posa pale. Kwa hiyo usikose ndugu yangu.
Ah, mapema.
Umeona?
Yaani ni asubuhi.
Wewe ni mama yake ujue. Kwa hiyo ukisema unamtenga mwanao, usiseme kwamba kwa kuwa shemeji kalazimisha basi mimi sitokuwepo. Utanichukiza kwa jambo hilo.
Siwezi kukosa, siwezi kukosa mimi.
Basi poa, usinikere basi.
Basi asante.
Utokee mwanangu.
Ah, mapema.
Ah, sawa.
Basi sawa bwana shemeji.
Ah, poa, bye.
Nawe pia.
Ooh, posa ino.
Ah, Leila.
Be.
Mambo.
Poa, mzima Erika.
Mimi mzima bwana. Hamida. Mambo.
Usitikie. Poa.
Naona unanyosha miguu kidogo.
Tulikuwa tunapita pita kitaa chenu hiki. Na hata hivyo tulikuwa tunasubiria tukifika karibia na maskani kwako tukupigie simu.
Ah. Sawa, haina shida, lakini mimi hapa kuna harakati zangu nazifuatilia huku kidogo. Naenda kuzifanya.
Ah, sawa. Vipi, umeona kazi hiyo?
Hamida. Hamida.
Nakusikia.
Mbona kama hauko sawa hivi?
Usije ukaniacha, nitalia sana, nitalia sana.
Usijali shemeji. Huyo ni wa kwako. Usijali. Nitaongea naye mambo atakuwa sawa, sawa?
Haina shida.
Wewe usijisikie vibaya.
Wala usijali, haina shida.
Ah, shem.
Haya, haina shida.
Haya, haya, poa.
Tutaonana basi.
Oposa, hii ndo posa. Posa,
Sasa shoga yangu nini sasa ulichonifanyia?
Mimi nimefanya nini?
Kwa nini leo ni aibu ulionitia pale?
Aibu gani penye pale?
Sasa wewe mtu anakuongelesha hapo unaondoka kwa sababu gani?
Achana naye, mimi sina muda naye kwanza.
Wewe una shida wewe jue.
Amna hiyo, achana naye. Endelea na safari yetu.
Ah, ila tukuje kuwa watoto wa watu tunajua.
Nani?
Hivi unajua kwamba Eliki anakupenda?
Wewe si kwamba simpendi. Alafu sitaki kumuongelea tukiwa wawili hapa. Sawa.
Ah, twende.
posa, hii ndo posa. Oposa, hii ndo posa.
Wewe Eriki. Eriki mwanangu.
Sawa.
Ah, changamka watu ondoke sababu kule kuna wageni bwana, tusubiri si wenyewe.
Nakuja baba.
Changamka changamka basi tuondoke bwana.
Haya.
Aha. Zamani zamani sana. Nyimbo inanikumbusha mbali sana.
Baba.
Ah, sasa unajua nini mwanangu?
Naam.
Tunapokwenda kule kuna wageni.
Ndio.
Sasa sihitaji uende kule ukanitia aibu. Kwa hiyo tunapokwenda kufanya jambo fulani, tufanye jambo kweli ili tusitie aibu yoyote, kwa sababu wakati ule naoa mimi babako mamako kwanza alikuwa ananipenda sana, na mimi nikasema kwamba lazima nionyeshe kitu fulani.
Haina shida. Ndio. Yeah.
Kwa hiyo usiende kutia aibu na kuomba kitu cha heshima kwa wakwe, ijapokuwa mimi ni mtani wake, sawa, wewe usiingize utani.
Haina shida baba, wala usijali.
Umeona?
Haina shida baba.
Yule ni babako sasa. Unanielewa?
Ndio.
Yeah. Mimi na yule saizi tunaenda kuunga undugu rasmi.
Haina shida, tuwai basi tuwai.
Ah, changamka basi tuondoke.
Haya baba.
Funga kitabu chako hapo.
Haina shida.
Oya, changamka bwana wewe.
Ah, nakuja baba, nakuja.
Oh, ah, yale mapenzi ya utoto, tushikane mikono tuendelee, hadi ndo changamoto nikikumbuka mie. Hivi kweli unitaki au nitaki kabisa? Oh, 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 oh. Posa, hii ndo posa. Oh, posa, hii ndo posa, na, na, na. Usije ukaniacha, nitalia sana, nitalia sana. Oh, posa, hii ndo posa. Oh, posa, hii ndo posa. Posa,